Tunaomba ustaarabu mmoja hivi, tusiingie katikati ya msitari, tupite kwa huku alafu na nyuma kabisa. Hapa katikati tuache ili waimbe kwa uhuru. Amen. Imeeleweka?
Agizo letu ni kwenda kuihubiri Injili, mataifa wasikie, wajue Yesu ni Bwana, mtawala wa dunia, hakuna Mungu mwingine. Waliofungwa na dhambi wapate kuwekwa huru. Agizo letu ni kwenda wajue Yesu ni Bwana, mtawala wa dunia, hakuna Mungu mwingine. Waliofungwa na dhambi wapate kuwekwa huru. Injili kamili ya Yesu Kristo, leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Inuka uondoke, utangaze Yesu. Inuka uondoke, utangaze neno, maana kazi hii ni yako.
Ongeza vigelegele kwa Bwana. Karibu uimbe na wanakwaya. Watie moyo waimbaji. Aha, aha, aha. Piga kelele kwa Yesu.
Sema neno lake Bwana waokoke, ubarikiwe. Sema neno lake Bwana waokoke, ubarikiwe.
Piga vigelegele. Shangilia Bwana. Makutano, piga kelele kwa Yesu. Ongeza vigelegele kwa Bwana.
Nakumbuka Yona alitumwa kaghairi agizo la Mungu akaondoka kwenda Tarshishi. Chomboni upepo ukavuma, Yona akakutwa ni sababu, akatupwa kwenye bahari, akamezwa na samaki. Siku tatu alipotambiwa, akatii agizo lile, usitake uadhibiwe.
Piga vigelegele wewe kama huna wivu na Yesu. Haleluya.
Yapatayo jitahidi mpendwa, ufike Yerusalemu. Usikate tamaa kwa majaribu uyapatayo ya duniani hautayamaliza, ya duniani hautayamaliza. Jitahidi mpendwa, ufike Yerusalemu. Jitahidi mpendwa, ufike Yerusalemu. Usikate tamaa kwa majaribu uyapatayo ya duniani hautayamaliza, ya duniani hautayamaliza. Jitahidi mpendwa, ufike Yerusalemu. Usikate tamaa kwa majaribu uyapatayo.
Ongeza kelele kwa Yesu.
Hawapo tena. Habari za Yesu walizaliwa wamezikuta, wameziacha, zimeendelea kuwepo na wao wametoweka. Hizi habari zinautafuta moyo wako, zinatafuta maisha yako. Wewe ambaye umekaa kwenye vifungo, wewe ambaye dunia imekushikilia. Sijui naongea na watu mahali hapa. Wangapi mnanisikia mahali mlipo? Sasa ngoja nirudie yule mchawi. Tukiwa kwenye mkutano tunatangaza habari njema, akasema wewe utakufa. Ameendelea mara ya tatu, mara ya ngapi akarudia. Nikamwambia wewe uishie hapo. Yaani niliposema uishie hapo ndio moja kwa moja. Akaondoka akaenda nyumbani. Anawaambia nitafutieni mchungaji. Sasa majamaa nayo alivyo ya ajabu, nafikiri Mungu aliyatumia. Yakamtafuta mchungaji wewe mwenyeji wetu, akaenda. Alfajiri amepigiwa simu saa 11. Kumbuka jioni yake kama sasa ametuletea mambo ya ajabu. Watu wanahubiri habari za Mungu, wewe unaleta kudharau, wewe unaleta kejeli na mdomo wako unaongea. Nataka nikwambie hatufanyi mchezo, tunamtangaza yeye aliyeumba mbingu. Nataka uelewe, hatuna haja ya ushabiki wowote. Yesu ajitosheleza, hahitaji ushabiki wowote. Habari zake anajitosheleza. Na ukisema pepo kwa jina la Yesu toka, hebu wewe sema tu pepo kwa jina la Clemens toka, hata kama ni mchungaji atakularua hapo hapo. Hayajui huyo ni mchungaji, huyo ni askofu, huyo ni nani. Yanataka tu jina la Yesu Kristo peke yake. Likitajwa hilo nikomesha, sio jingine. Nimekuja nikutangazia habari za Yesu Kristo. Huyu ukitembea naye kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, anamaliza mambo yote. Hakuna kukuonea. Ukimpata Yesu umepata mambo yote. Sasa yule mchungaji akaenda kufika pale, yule jamaa yuko hoi. Mchungaji alipomuona nafikiri kumbukumbu zikaja. Yule mhubiri yupo. Ananiulizia mimi. Tena ni kesho yake hiyo asubuhi huyu hapa amekuja. Baada ya hapo saa ya ushuhuda na yake peke yake. Unajua amesemaje? Naomba tu kwa kweli unisamehe. Nikasema nilikusamehe tangu jana. Nilikwambia ishia hapo hapo. Maana yake niliufunga uchawi hapo hapo. Nikasema hautaroga tena. Wewe ni mhudumu wa injili tangu leo. Sasa nitashangaa hapa Chato siku na mchana. Pole yako tu. Siku moja kule Kilimanjaro, sema Kilimanjaro. Unajua mkoa wa Kilimanjaro, mimi natokea kule kwa sehemu. Pale baba yangu ni Kilimanjaro, mama ndio Tabora. Nafikiri ni mkoa wa Janja na jirani zao Arusha na Manyara kidogo. Sasa kulikuwa kuna mchawi pale Himo, ganga wa kienyeji, mchawi fulani hivi. Ameteka watu wengi, wanawake, vijana, watu wengi biashara zao wanaenda hapo. Siku moja tukamtembelea. Tumevaa vizuri kweli, tulikuwa na jamaa yangu mmoja, watumishi wa Mungu. Tukaenda pale. Tulipofika pale akatuambia vueni viatu. Tukasema sisi hatuwezi kuvua viatu. Tukaingia ndani. Tulipofika nikamwambia Yesu anaokoa. Msimtaje huyo, tajeni mwingine tu. Kwa nini wanaogopa hili jina? Ishawahi kujiuliza kwa nini jina wanaogopa? Siri yake ni kwamba hili ndio limebeba madhabahu ya wokovu ulimwenguni. Jina la Yesu Kristo. Hakuna jina jingine. Amevaa nguo za ajabu ajabu tu. Hivi hamjawahi kujiuliza kwa nini hao wanaoitwa waganga wavaagi vizuri? Kwa nini? Maagano yao yanawazuia. Maana yake wamejikafara. Wamejikafara ili waweze kutembea kwenye mafanikio. Sasa sisi nataka kukwambia hivi, ukiokoka Yesu alishalipa kafara kwa niaba yako. Unahitaji kuishi maisha ya kujitesa. Amen. Yesu Kristo anamaliza yote. Wewe nitafutie tu kama kuna mchawi anavaa vizuri, anakula vizuri, tafutie. Tafutie. Hujajua siri yao. Siri yao wamejikafara kwamba usile ni masharti kwamba bwana, mahali pa kulala ulale chini. Utandike alafu chini uweke gogo. Unakuta mwingine anapata utajiri wa aina hiyo, ana ng'ombe. Niliona kule maeneo ya Bariadi au Bariadi na maeneo gani? Nilikuta mtu ana ng'ombe 900. Lakini miguu yake hana viatu. Nikajiuliza, huyu si mtumwa jamani? Na yako hapo inawezekana mikataba hiyo ya kunyanyasika. Achana mikataba ya kunyanyasika, kuonewa. Alafu miguu yake imepasuka pasuka, nafikiri hata kunguni walianza kupata vyumba vya kupanga huko. Pasuka pasuka tu. Yaani Kwambia usioge, na wewe kweli una kwa akili zako tu, alafu uko form 6 uogi wiki nzima, mganga amekwambia usioge. Achana masharti ya kishamba haya. Yesu Kristo alikuja akupe uzima uwe nao tele, hakuna masharti ya kijinga. Sijui naambia akili wake inaenda wapi? Niseme nisiseme? Sema. Unapoenda kwa huyo mganga au mchawi, kabla hajasikiza shida yako ameshakuteka tayari. Hutembei kwenye uhuru wako tena. Elimu unayo haikusaidii. Utajiri wa masharti namna hiyo haikusaidii. Biashara ya masharti hivyo haikusaidii. Nataka nikwambie Kristo Yesu alikuja kuharibu kiambaza ambacho kimekuzuia, akupe uzima tele. Jioni ya leo ndiye anayetangaza habari zake. Yeye alidhihirishwa ili akupatie wokovu wa kweli. Acha kuteseka. Yesu Kristo ndiye jawabu la maisha yako. Amen. Amen. Sasa tulikuwa ndani ya kanisa, nikamwambia sasa huyu mwana tuharibia uhuru wa kuabudu. Hata serikali haitaki fujo kwenye eneo la kuabudu. Sasa tumwache. Serikali ya mbinguni ipo, tunaimba tunamaliza nayo. Tunakula sahani moja leo. Nikaacha kuhubiri, mama yule akaingia, nikamwambia njoo hapa, nimeshaona. Nikamwambia Mungu ametupa huyu ili ujulikane wewe ni Mungu, okoa hiyo mwanaume hiyo. Hiyo mwanaume hiyo mvaa suruali hiyo, iokoe hiyo. Sasa nikamwambia mwanamke, mwambie kesho nakuja nyumbani. Kesho. Yule mhubiri alikuwa anahubiri kanisani, anakuja. Nyumbani hatoki. Baada ya hapo tukaanza kuomba, akasema Mungu uliyetuleta hapa, mchomoe atoke chumbani aje hapa kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza ambazo anashikilia simwachie. Baada ya muda akaja, anaona haya haya, anapangusa pangusa macho. Alipokaa pale nikaanza kuongea, alafu ajifanya mjuaji, nikamwacha kona zote, akapita akapita, nikapasuka, nikanyoka, nikaeleza injili, akaanza kulia, machozi akaanza kulia. Mwanaume baadaye akapiga magoti. Sasa mke wake naye alivyokuwa, unajua wanawake ni wepesi kuvunjika. Alipoona mme, hebu gongeana mwanamke mwenzako, mwambie tuna upendo sisi. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nilipoona hivyo nikatulia, Mungu hii ni nini? Mungu ananiambia tayari nimeshaanza operation, wokovu umeshafika tayari hapa. Hakuna maelezo mengine. Mwanaume amelia. Sasa niwaulize swali moja. Ukiona mwanaume na mwanamke analia, video ipi ni nzuri kuchukua? Ya mwanaume. Bwana asifiwe. Hata nianze kulia hapa tena, wanawake wengi mtakuja visimu. Yaani mtakuja wote, hata mlioko mbali mtakuja. Siku hiyo mwanaume amelia, amelia, kumbe Bwana anatengeneza moyo wake, anatengeneza moyo wake apokee wokovu. Alimtesa mke wake, ametesa familia. Mama anaenda kanisani, ameamua kuokoka, yeye anamzuia. Mama akasema sirudi nyuma, akamwambia tuko pamoja na wewe, tukamlilia Mungu. Mungu alimgeuza akaokoka siku ile, akaja kanisani. Alipokuja asubuhi yake ilikuwa ni Jumapili, Jumamosi siku tumeenda kwake usiku, asubuhi akaja pale saa ya kushuhudia. Unaishi maisha ya kuumiza mke wako kwa siri, unaumiza watoto kwa siri, kwa sababu bado hujakutana na Yesu wala hauoni vibaya. Siku Yesu umemruhusu aingie ndani yako, atatengeneza moyo wako. Habari tena ya uharibifu unaoendelea kuishi nao, ukitumikisha familia na kuitesa, utaondoka ndani yako. Jamani, haleluya, Akashuhudia huyo jamaa akaokoka kweli kweli.
Amen.
Akamaanisha mpaka leo yupo kanisani, mpaka leo hii.
Amen.
Na ni mhubiri, akaanza kuwaleta wenzake kuwahubiri. Nataka nikwambie, Mungu unapookoka, roho ya Mungu inakaa juu yako, alafu inakutaka, inadai kuwahubiria wengine habari njema. Ndiyo maana tumekuja mahali hapa kuwatangazia msiookoka, nyinyi ambao mnateseka, nyinyi ambao waganga wamewachezea, Mungu awafungue kupitia injili hii. Hebu sema siku moja, tukajaribu kufanya research.
Siku moja
Hawa watu mawizadi hawa mawakala wao agent wizadi hawa, tukasema tuone kama mnafanya kazi ya kweli au nyinyi mnafanya usanii tu. Hakuna anayeumwa ni wazima, tumeshajua nyinyi ni wachonganishi tu. Unatuambia mama yangu ameniroga, we shika adabu yako, mama yangu sio mchawi, wewe ndiye mchawi.
Kazi ya hao watu ni kufarakanisha. Anakuambia fulani amekuoa, kumbe ni uongo mtupu, wala sio kweli. Lengo lao ni kuleta taharuki ndani ya jamii, ndani ya familia. Nataka nikwambie, ukimpata Yesu utaepukana na hao watu. Hao watu watunguli utaepukana nao. Yesu Kristo anapo. Ndio maisha. Wengi mnadanganywa. Wengi mnadanganywa. Kuna mganga mmoja aliua ndoa moja. Unajua ameuaje? Akamwambia jamaa, bwana, mke wako bwana sio mzuri. Kwa nini? Njoo tu mimi nikupe dawa. Kumbe anampa dawa mbaya ya mashetani kwenda kumtenganisha. Baada ya muda akamwambia, naomba huyo mke wako aje. Alipoenda akamwambiaje yule mke wake? Nikwambie kitu, mume wako sio mzuri. Njoo kwa Yesu Kristo ageuze historia ya maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu wa Amen. Yesu Kristo ni jawabu la maisha yako. Acha haya maisha dada ya kutangatanga, sio nasema kudangadanga, hapo na pale, leo huko kwa huyu, kesho kwa yule. Baada ya hapo wanakudanganya tu, wanakudanganya tu, baadaye unaishia kupauka, kujichubua, maisha yameshapotea. Unashangaa wewe miaka 30 ukiangaliwa unafikiria una miaka 50. Wewe dada wewe, wewe dada wewe, Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya maisha yako. Wewe dada wewe, wewe dada wewe, wewe dada wewe, wewe dada wewe, Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kugeuza maisha yako. Kuja kumtangaza Yesu mwenye uweza kwa ajili yako. Huyo ndiye anayeokoa maisha yako yaliyogubikwa na uharibifu. Mpe Yesu Kristo. Achana mambo ya dini. Mimi nina dini, kama dini hainisaidii wala hamna, kwa sababu hakuna dini inayopeleka mtu mbinguni, haipo, haipo. Ni utaratibu wa wanadamu waliotengeneza kuelekea Mungu ikiwezekana. Sasa kuna wakati mwingine haiwezekani. Wewe mtafute ni Yesu Kristo peke yake. Na huyu Yesu, vitabu vyote vya kiroho vinasema siku ya mwisho ndio mhukumu. Mhukumu wa watu wote. Vitabu vyote vinazungumza hivyo. Kama vitabu vyote vinazungumza hivyo kwamba siku ya mwisho ndiye mhukumu, maana yake ni nini? Haya tunayohubiri siku ya mwisho yatakusuta. Ulisikia ukapuuza. Na Yesu atakuwa anakuhukumu kwamba atakuwa anakuhukumu. Nilikuwa na wajumbe wangu walisema kwa kuhubiria, lakini ulipuuza. Fanya uamuzi wa busara. Fanya uamuzi wa busara. Usiwaone watu waliompokea Yesu kama wafai. Hawa ni watu ambao wamekombolewa kwenye vifungo vya giza. Na ndio maana tukisimama hapa tukiliitia jina lake, lazima moto uonekane hapa, kwa sababu Yesu Kristo anatenda kazi jana, leo na hata milele. Haleluya! Nakuomba usogee mahali hapa tu pamoja. Nakuomba sogea tu, sogea tu. Ili mradi umesikia hii injili, sogea mahali hapa. Uliyekaa huko pia sogea, wahudumu tusaidiane, ni saa ya kusoga, sogea.
Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Alipo Bwana. Haleluya.
Haleluya, alipo Bwana yanawezekana.
Ninawaomba mlio kule nyuma, sogea karibu, wengine wapendwa kabisa, sogea mbele, sogea mbele.
Yanawezekana, alipo Bwana, yanawezekana, alipo Bwana.
Haleluya. Haleluya. Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana yote. Yote. Haleluya. Alipo Bwana yanawezekana yote. Tuimbe pamoja, tuimbe pamoja wote. Alipo Bwana yanawezekana. Hebu ukiwa macho yako umefunga, kila mmoja uliyeko hapa, funga macho yako. Naomba tutulie watoto. Nimehubiri, nimefundisha habari za Kristo kwamba ni Mwokozi. Tuko mahali hapa kumtangaza yeye kwamba kazi yake duniani haikuwa. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Ameshakukataa.
Huna mamlaka ya kuendelea kumshikilia wewe, pepo wa kuzimu. Natangaza mkono wa Bwana juu yake, natangaza mkono wa Bwana juu yake, natangaza mkono wa Bwana juu yake. Achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo yote ya ziwani yaliyomfunga, ungua moto, ungua moto, pepo wa kuzimu. Shikilieni simu yake, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Tunzie hiyo simu yake, mtunzie hiyo simu yake. Robo shakata robo, robo seketeke ribo, rama sakatakara, robo seketeke ribo saka. Kila kazi ya kichawi inayotembea, inayotembea, tunaharibu nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, roho za giza ambao tenda kazi kwa siri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana tembea, e Mungu jitukuze. Kila kazi ya kuzimu inayofanya kazi kwa siri.